Na mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote, na kuna sehemu mahususi kwa ajili ya kuzungumza na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kujibia mambo mbalimbali ambayo yamezungumza edha na wananchi ama yamekuwa akisemwa semwa sana. Na leo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na Mheshimiwa afisa mtendaji wa mtaa wa Ilomba, kata ya Ilomba hapa jijini Mbeya, na tuna vitu vingi sana vya kuzungumza na yeye. Asante sana kwa Patrick Mission High School ambao anapatikana Mivumoni, Madale, Dar es Salaam. Baadaye na mambo mengi ya kuzungumza kuihusu Patrick Mission. Mimi naitwa Sagoren, tafadhali andamana na mimi katika mazungumzo yangu mimi pamoja na afisa mtendaji wa mtaa wa Ilomba. Mheshimiwa, karibu sana kwenye mazungumzo yetu, na kwanza tungetaka kukufahamu majina yako.
Asante sana. Mimi naitwa Mr. Furaha Absalom Malele, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Ilomba, kata ya Ilomba, ambao upo katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Naam.
Utendaji wako wa kila siku ukiwa ofisini ni utendaji wa namna gani?
Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba utendaji wake hauridhishi. Mimi utendaji wangu nasema ni mzuri, japo huwezi kuweka 100%, unaweka asilimia walau 97, zile tatu unawaachia wale wengine ambao wanaweza kukuhoji. Na kwa hiyo tuseme tu kwamba utendaji wangu ni mzuri na najikubali mwenyewe. Na
majukumu yako ya msingi wewe kama afisa mtendaji ni yapi?
Majukumu makubwa kabisa ya afisa mtendaji na yapo katika ile barua yangu ya ajira. Kwanza kabisa mimi ni mtendaji mkuu wa mtaa, lakini pia ni mshauri wa kamati ya maendeleo ya mtaa, lakini pia ni mhasibu mkuu, lakini pia ni mtekelezaji wa shughuli zote za maendeleo kwenye mtaa. Kwa hiyo maana yake niseme kwamba ndio mtunzaji wa kumbukumbu zote za kwenye mtaa wangu. Naam.
Okay, sawa. Kumekuwa kuna malalamiko mengi kutoka kwa watu wengi katika mitaa mbalimbali. Na inawezekana pia kuna wakati ishawahi kutokea kwenye mtaa wako ambao unaongoza hivi sasa, mtaa wa Ilomba, kuhusiana na masuala ya ukusanyaji wa takataka kwenye mtaa. Hali ya usafi kwenye mtaa wako wa Ilomba ikoje mpaka hivi sasa tunavyozungumza?
Niseme tu hali ya usafi kwenye mtaa wangu ni hali ya kuridhisha, kwa sababu huwezi kuweka zile 100% kama nilivyosema mwanzo kwamba kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakukwamisha. Wewe unaweza ukawa umejianza vizuri kwamba usafi kwenye mtaa wangu nitaweka utakuwa vizuri, lakini bado kuna vitu vinaweza kukwamisha. Mfano, unaweza kukuta gari zikasumbua zile kwa ajili ya kubeba zile skip, zile gari kwa ajili ya kubeba taka kuzipeleka eneo la kusanyia, manake dampo Uyole. Kwa hiyo mtaa unaweza ukawa uko safi wa wenyewe, lakini yale makontena yakawa hayajaondolewa. Kwa hiyo ndio maana nimeweka asilimia zile ambazo sio kwamba asilimia zote. Kwa hiyo malalamiko yanakuwepo, japo vitu vingine viko ngazi ya halmashauri, kuvisemea kwenye mtaa inakuwa ngumu kwamba kuna uhaba wa yale makontena, lakini pia maanake mtaa wangu wa Ilomba ni mkubwa na una watu zaidi ya 3,000, lakini kuna makontena mawili tu ambayo yapo kwa ajili ya kukusanyia taka, lakini pia nayo inaweza yakajaa alafu kukawa muda wa kuyatoa umekosekana. Niseme tu sio kwamba umekosekana, unakuta gari labda ni mbovu zile, au kuna tatizo lingine ambalo liko nje ya uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo lazima kutokee malalamiko tu, lakini malalamiko yale tunachokifanya tunayamaliza. Unawaelekeza vizuri wakazi kwamba jamani, tatizo lililotokea liko hivi, na wakazi wa mtaa wa Ilomba ni waelewa, huwa wanaelewa tu. Wanaelewa ile. Baada ya muda tunakuwa tumeitatua ile changamoto na mambo mengine yanaendelea.
Kama ilivyo kwenye mitaa mingine, mtaa wako pia mnawatoza wananchi fedha kwa ajili ya ukusanyaji wa takataka?
Ndio, kila mwisho wa mwezi kila mkazi, yani kila kaya inatakiwa kutoa shilingi 1,000, na hiyo ni sheria ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo kila kaya kwa kila mwezi anatakiwa kulipia shilingi 1,000 kwa sababu uzalishaji wa taka au tuseme taka ni mali ya yeye mtu anayezalisha. Kwa hiyo anatakiwa yeye kuitunza ile taka na kuifikisha mahali ambapo anatakiwa kufanya. Nishukuru halmashauri ilichokifanya ni kwamba imesogeza sasa maeneo ya kutupa taka. Maana kilichotakiwa kufanyika ni kwamba mtu anatakiwa akisha zitengeneza zile taka azibebe azipeleke dampo Uyole. Umeona? Lakini sasa halmashauri ilichofanya imerahisisha, imewaletea yale maguba Jirani. Kwa hiyo manake mtu atatoka tu ndani ataenda ataweka pale. Kwa hiyo ile gharama ya shilingi 1000 ambayo inachangiwa ni ile fedha ambayo kwa ajili ya kununua mafuta ya kubebea yale makontena kuyapeleka dampo kule Uyole. Kwa hiyo kila mwezi kila kaya inatoa shilingi 1000.
Inapotokea sasa kila kaya inatakiwa itoe shilingi 1000 na ikatokea mwezi unapita kaya haijatoa hiyo shilingi 1000, nini ambacho kinafanyika?
Kitu ambacho kinafanyika ni kwamba kama hujatoa ile ada ya shilingi 1000 kwa mwezi, maanake unajilimbikizia mwenyewe kwamba siku ambayo utatakiwa kulipa ile ada au tutakapofika kwenye kaya yako kwa ajili ya kuangalia kama umelipa hujalipa, maanake utatakiwa kulipa fedha yote ile ambayo hukulipa. Kwa hiyo maanake unachokifanya kama hukulipa kwa mwezi huu au miezi miwili, maanake unajiwekea mzigo mwenyewe, ndo unajilimbikizia wewe. Kwa hiyo tunachokisema kwamba wewe unachotakiwa kufanya ni kutii ile, maana sasa hivi ni sheria, imeshakuwa sheria, imeingia kwenye makalablasha ya halmashauri, kwa hiyo ni sheria. Kwa hiyo usipolipa maanake unajipa mzigo mwenyewe kwa ajili ya kuja kulipa mbeleni. Sasa badala ya kulipa 1000 maanake kama ni miezi minne utalipa shilingi 4000. Naam.
Kama ambavyo umekiri mwenyewe, mtaa wa Ilomba ni mtaa mkubwa hapa jijini Mbeya. Kuna kipindi ilikuwa inafika tunaona watu wamepanga zile takataka barabarani, aidha ni asubuhi ama ni jioni. Mtu ukitazama kwa haraka haraka unaweza kusema labda hii ni mizigo ya wasafiri wanataka kusafiri. Hii ilikuwa inasababishwa na nini hasa na hali ikoje hivi sasa?
Niseme tu ndugu yangu mtangazaji Sau, ni kwamba kila kitu kinapoanza kinaanza na changamoto zake. Kila kitu chochote kinapoanza kinaanza na changamoto. Maanake sasa tulivyokuwa tunafanya ile kutoa kwenye watu, kuwatoa watu kwenye kuchimba mashimo kwa ajili ya kutupa taka, yale tulikuwa tunaita jalala, kumtoa huko kuja kwenye kukusanya taka, palikuwa na shughuli tu ndefu. Kwa hiyo manake baada ya kuondoka kule kwenye yale mashimo ambayo ni majalala kuja kwenye haya ambayo ni kukusanya taka na kwenda kuzitupa kule, palikuwa na changamoto. Na moja kabisa kilichokuwa kinafanya mpaka ifike pale ni uelewa wa baadhi ya watu. Watu walikuwa hawaelewi, na alafu pia hata ratiba zilikuwa bado hazijakaa vizuri. Lakini baada ya kuweka mambo yakawa sawa na ratiba zikawa vizuri, hakuna changamoto kama ile ambayo ilikuwa inaendelea. Maanake mwanzo ilikuwa watu walijua kwamba ile shilingi 1000 anayotoa ni kwamba afisa mtendaji au kile kikundi cha ukusanyaji wa taka wakachukue taka nyumbani kwake, maanake wakazichukue taka ndani. Kwa hiyo sasa walipokuwa wanaona kwamba mbona watu hawaji kuchukua hizi taka, ndo walikuwa wanazikusanya wanaziweka barabarani. Lakini pia hata kuna sehemu zingine kwenye mtaa huo tulitafuta mkokoteni. Ule mkokoteni ulikuwa unapita karibu na kaya ya mtu, tunachukua zile taka tunaenda nazo. Lakini baadaye baada ya kupata yale makontena, ile issue ikaondoka. Ndio maana hata sasa ukipita huwezi kuona kitu kama hicho kwamba taka zinawekwa nje. Ni kwamba ilikuwa elimu haijapita, lakini na watu walikuwa hawajaelewa nini maana ya uondoshaji wa taka. Na hali sasa hivi iko vizuri.
Saizi hali ikoje?
Ni kwamba tuna kontena moja ambalo liko shuleni, jirani na shule pale uwanjani. Haliko jirani na shule sana, liko uwanjani. Lile kontena ndo huwa linakuwepo siku zote. Lakini siku za Jumanne na Alhamisi kuna kontena ambalo tunaliwekaga hapa Ilomba stand. Lile kontena huwa linawekwa jioni, ile jioni saa 12 watu wanaweka taka, linaondoshwa kesho yake saa 4. Naam, ndo maana nikasema kuna makontena mawili. Kwa hiyo lile likishawekwa pale, kwa sababu ni sokoni na ni karibu na stendi, kwa hiyo halikai muda wote. Tunaliweka saa 12 jioni, tunaliondosha kesho yake saa 4. Kwa hiyo lile kontena linafanya. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tatizo la takataka hivi. Ni baadhi ya watu tu ambao sio waelewa. Unakuta ametoka sehemu, ameshika takataka zake, anaona uvivu kufika mpaka pale kwenye kontena. Kwa hiyo anaweza kutupa upenuni kwa mwenzake. Wale watu tunaendelea kuwashughulikia vizuri tu. Tunaweka doria, mtu akishampata pale faini ziko wazi kabisa. Ni shilingi kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Kwa hiyo kitu hicho sisi hakituumizi sana, kwa sababu tunaendelea kuboresha ule mtaa uje uwe vizuri, lakini pia bado tunaweka mambo mengine yanaendelea. Tunataka sisi tuendelee zaidi, ule mtaa uje ukuwa wa mfano, kwamba tutafika sehemu ambapo tutakuja tutengeneze, tutawafikia mpaka wakazi wenyewe kwenye kaya huko, lakini kwa sasa bado hatujafika huko.
Kwenye ngazi ya mtaa, nani anatakiwa asome mapato na matumizi na ni kwa muda gani?
Mwanzo kabisa nilisema kwamba afisa mtendaji ndiye mhasibu mkuu wa mtaa, lakini pia ndiye mtunzaji wa kumbukumbu zote za mtaa. Kwa hiyo katibu au injini ya kamati ya mtaa ni afisa mtendaji. Kwa hiyo anayetakiwa kusoma mapato na matumizi ni afisa mtendaji wa mtaa, lakini pia akiwa na kamati ya maendeleo ya mtaa. Kwa hiyo manake kinachofanyika ni kwamba pale mnakaa kamati ya mtaa kwanza, mnasomeana pale, alafu kama kuna makosa ambayo yamefanyika mnatakiwa kukosoana pale. Kwa hiyo manake baada ya kukosoana pale, nyinyi mnaenda kwenye mkutano mkuu wa mtaa mkiwa na lenu moja, mnatamka jambo moja. Sio kwamba mnatamka yale ambayo ya kutunga, hapana. Ni kwamba kuna katika maandalizi ya ripoti yoyote ile lazima kuwe na maandalizi ya ile ripoti. Inawezekana ukuta mtendaji alisahau hiki au kikawaje, ndo kinafanyika vile. Na mkutano wa wakazi unafanyika kila mara baada ya miezi miwili. Kwa hiyo manake baada ya miezi miwili tunafanya mkutano mkuu wa mtaa. Manake katika mwaka tunakuwa na mikutano minne ya mtaa. Kwa hiyo kila mkutano wanatakiwa kusomewa mapato na matumizi. Na mapato tuseme ni mapato yoyote yanayopatikana kwenye mtaa. Inaweza kuwa mnakusanya ada za taka, zile ni mapato. Inaweza kuwa kuna michango ya sekondari, ya ujenzi wa sekondari, ile ni mapato. Inaweza kuwa na mchango wa ujenzi wa zahanati, yale ni mapato. Kwa hiyo baada ya kusomea mapato unakuja kuwasomea nani matumizi. Na katika hili niseme tu kwamba kitu ambacho kinachotakiwa kufanya ni watu wanatakiwa kuachiwa uhuru kwenye kuhoji yale mapato na matumizi. Katika ajenda zinazokuwa nzito sana kwenye mikutano ni ajenda ya mapato na matumizi.
Nasikia hiyo mnakimbiaga sana.
Lakini kama umekoroga koroga, kuna jamaa wangu anasema kama umekoroga koroga mambo lazima utakimbia tu. Lakini kama umeweka mambo yako yamekuwa sawa, hauwezi kukimbia. Kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kwamba katika kile kitu ambacho unaona ni kigumu ndicho unachotakiwa kukifanya kwa usahihi. Mimi huwa ukipita hata ofisini kwangu pale huwa napenda nibandike. Nikibandika tatizo linapokuja ni kwamba sijui, sielewi watu wanatoka wapi.
Wanakuja kuchana.
Wanatoa, wanabandua, wanatoa pale. Lakini huwa mimi napenda kubandika ili niojiwe. Unajua unapofanya kazi halafu achana nayo, umeona, unapopata changamoto pale ndipo unaposonga vizuri kwenda mbele zaidi.
Kwa dakika moja tumalizie, ni mambo gani makubwa na miradi ambayo mnaifanya hivi sasa kwenye mtaa wako huu wa Ilomba?
Sisi tunachokifanya sasa hivi tunajenga madarasa shule ya sekondari Ilomba. Tunakusanya fedha kwa ajili ya kujenga madarasa pale. Tulikuwa tunadaiwa sisi madarasa mawili, lakini tumeendelea, tuko vizuri sasa hivi. Na katika mtaa wa kata ya Ilomba, mtaa ambao unaongoza katika kukusanya vizuri mapato ni mtaa wa Ilomba. Sisi tuko mbele zaidi na mitaa mingine inafuatia. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tunaendelea hivyo, lakini pia tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa ofisi kubwa ya kisasa ya mtaa. Bado sijaianza, nimeshapata mawe tripu 5, nimeshapata saruji kama mifuko 7. Kwa hiyo tunaendelea sasa hivi. Nilichokuwa nafikiri kwamba tulichokifanya, tumemuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kibali na ameshatupa kibali kwa ajili ya michango. Tulikuwa tumepangilia kwamba kila mtaa, kila kaya wachangie shilingi 6,200, lakini nilikuwa najaribu kuwaomba wahisani. Nimeomba baadhi ya wahisani wengi wengi kwamba tuone kama tutaweza kujenga kwa kutumia wahisani, basi wakazi tuwaache tu wapone, kwa sababu wako katika ujenzi, michango ya ujenzi wa sekondari. Lakini ndo hivyo sasa, ninaendelea na hilo. Nilikuwa plani yangu ilikuwa mwezi wa 11 niwe nimemaliza, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimechelewesha chelewesha hapa, kama kupata kibali ilichelewa, lakini pia ndo niko kwenye maandalizi hivyo. Itakuwa ni ofisi kubwa ya kisasa. Itakuwa kubwa ya kisasa. Na
Kwenye mikutano yenu ya kila siku huwa mnawakumbusha wananchi kujiandaa na kushiriki kwenye chaguzi.
ajenda kubwa sasa hivi tunayoifanya ni hiyo. Tunakumbusha sana wananchi, kwa sababu hata ratiba zimeshabandikwa kwenye ofisi pale, ratiba kwa ajili ya uchaguzi huo. Kwa hiyo tunawakumbusha sana kwamba kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kila mkazi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaona kwamba ana sifa anaweza kusubiri muda utakapofika wa kuchukua fomu, akachukua fomu akaomba kuchaguliwa. Lakini pia yule ambaye hataki kuchaguliwa anaweza kuchagua. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni kwamba anasubiri ratiba. Kuna ratiba ya kujiandikisha Kwa ajili ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo mimi nashauri na ninawahimiza sana wakazi wa mtaa wa Ilomba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha mara itakapofika, lakini pia wale ambao wanaona wana sifa ya kugombea ni vizuri wakajitokeza siku ikifika wakachukua fomu ili wagombee.
Okay, sawa. Asante bwana kwa kufuatilia mazungumzo yetu kati ya mimi pamoja na afisa mtendaji wa mtaa wa Ilomba, kata ya Ilomba hapa jijini Mbeya, ndugu yangu Furaha Malele. Mimi naitwa Esau Gordon, asante sana kwa Patrick Mission High School ambao wanapatikana Mivumoni Madale kule jijini Dar es Salaam. Tembelea tovuti yao ya www.patrickmissionschools.org ambayo hivi sasa wanatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa 2020. Mimi naitwa Esau Goren, nyuma ya kamera ni Depe.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School, wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.